500. Hebu angalieni wa Tanzania, wewe unakula ngozi alafu mtoto wa mkubwa anaenda kuomba hela benki akatanue happy birthday Uingereza, alafu leo unakuja unaniandikia kataa maandamano. Tukikwambia wewe Haji Manara unasema kwamba ulitaka atembelee bajaji. Pumbavu, tutakuanika kwenye jua. Tembelee bajaji wapi? Waziri mkuu wa India anatembelea Volkswagen. Holland waziri anatembea na baskeli. Huko Sweden, Scandinavia lote wanatembea na mabaskeli, akina gari la kawaida tu, lakini saa nyingine wanatembea na baskeli. Wengine wanapanda haya manini matram wanapanda, lakini sisi eti ana watu Makonda tu ana wazifa wowote, anaondoka na mamtu anamescort zaidi ya magari 10, alafu mnajidanganya eti ni nchi maskini. Tanzania ni nchi tajiri. Tanzania ni nchi tajiri sana, nchi ya sita kwa madini duniani. Tuna migodi zaidi ya 8 si 9, alafu mnadanganywa danganywa sijui uranium. Uranium hatuna ya si ya 27 huko kwenye ma uranium. Nendeni mkaangalie kwenye gold. Kwa nini hawazitaji gold? Naenda kulopoka uranium. Wanajua gold mtani, tuna Buzwagi, tuna sijui Bulyanhulu, sijui Geita Gold Mine, sijui yani ziko nyingi tu za Nyamongo, madhahabu yako mengi. Eti anaongelea uranium. Uranium nendeni muangalie kwenye Google, sisi ni wa 25 huko si 24. Nenda angalia kwenye dhahabu, afu angalia Afrika si wangapi. Angalia, mbona hawasemi? Na tuna almasi ya blue ambayo ipatikani duniani, hawasemi. Mwadui huko Fred Williamson wa. Mbona hawasemi? Tuna Tanzanite inapatikana India wakati inachimbwa Tanzania, mbona hawasemi? Nani wamemkabidhi ule mgodi? Kwa nini hiyo uzwe? Leo hii soko la dhahabu Europe liko Antwerpen, Belgium. Wanatoa wapi? Hakuna machimbo, hamna chochote. Ndio hayo ya dhahabu ya Kongo wapi yote wana mamigodi imekeshwa ekeshwa. Alafu tunakuja tunasema eti hawa ni mabeberu, wanatuonea wivu. Wanaona wivu wapi? Kwani wanakujaga tu kuchimba hivi hivi bila sisi kukubali? Si lazima tukubali sisi. Wanaozipokea hela ni kina nani? Hawa watu tungewatoa tu madarakani, alafu muone nchi itakapobadilika. Traore mbona anaenda vizuri? Traore amechukua nchi, amenunua matrekta matupu, futilia wabunge magari. Lile ligari la mbunge kwa mfano kama hivi, yule Bashe hata basi hata matrekta ya used. Kwa mfano kama hapa napokaa mimi, matrekta ya used mpaka euro 2000. Basi tumeshindwa hata kununua hayo mapya, basi tuzuie hata magari ya wabunge hata 10. Tuje tununue hata matrekta ya used, kwa sababu wenzetu used sio kwamba limeharibika huko. Tununua hata matrekta ya used karibia 2000 tunapelekea wakulima kule, tunashindwa. Tunaenda kumpa gari Baba Levo, gari la milioni 700, ambapo ungenunua trekta zaidi hata ya 20. Hapa matrekta yapo 1500 euro, 2000, yale matrekta ya Ferguson ya kizamani yako na yanafanya kazi. Kwani tusianzishe hivyo tuwapelekee watu vijijini? Lakini leo tunaenda kuwapa wabunge gari la milioni 700 eti Baba Levo ambaye hana akili, ni bumunda la kichwani lililooza, bumunda tondogoso likubwa, alafu mnaenda kulipa gari la milioni 700 limeenda kuwanunulia watu wake wa Kigoma meza ya masandarusi, alafu na nyewe mnaandika hapa mitano tena mitano tena. Nenda kauzeni hayo magari hata matatu tu, njoo utafute huku. Wewe Bashe, ungekuwa unajua kuwasaidia wakulima, ungekuja hata kuzunguka huko Ulaya matrekta wakulima kule. Siku hizi hapa kuna matrekta ya kisasa ya remote, anaweza kaendesha hata, anaenda akaendesha hata mtoto wa miaka 3. Kwa mfano kama mimi kipindi cha corona, yule vile nilikuwa naenda huko kwenye mashamba, katoto ka miaka 4 5 kanaendesha lile trekta, ni remote tu, yule baba ana seti tu, kale katoto kanaona kama kanaendesha kenyewe. Sasa yale ya zamani hayo ma Ferguson si nini ma Thompson yanauzwa bei rahisi saizi huku Ulaya 1500, 2000, yani na yanafanya kazi. Au sisi si tunashindwa hata kuja kununua hayo mayuzi. Ukinunua matrekta yako ya yuzi hata 5000, 6000 hujasaidia wakulima huko. Lakini wakulima wanalima na ng'ombe tu, wamechoka, ng'ombe zimechubuka shingo. Yani ninapoongea unaumia.
Alafu wabunge wanaenda kupewa magari na wameidhinishiwa mkopo wa milioni si mia ngapi. Hebu fikiria. Hebu fikirieni, Baba Levo anapewa milioni 700 na Babu Tale. Kwa lipi? Kwa sababu ni ma empty kichwani. Hata ukimuuliza wewe upo hapa kama nani, aliwezi kujibu. Kama linashindwa tu ile mihimili mitatu linashindwa. Je, ukiliambia una muhimili wa nne upo litauweza? Limeshindwa ile mitatu. Ukiliongezea kwamba na wanne unaujua, silitaanza hakunaga wanne. Kwa sababu nilibumunda. Lilishindwa, alijui serikali, alijui mahakama, alijui bunge, alijui. Na kuna wanne huo wa wananchi. Wananchi wakiamua ni muhimili ule, unajitosheleza. Sema tu ndio ile serikali yetu inatupiga piga ovyo, lakini ni muhimili tosha, una uwezo wa kumtoa rais ule wananchi na kumweka wanayemtaka. Tumeona Madagascar, tumeona Nepal, tumeona Peru. Lakini leo hebu fikirieni, leo tunavyopelekwa kama mabumunda bumunda tu, mabunge hayo yameshakuwa eti tunaenda mpaka libunge la eti mpaka macheza bendi, manengua viuno, makina Asha Baraka ni mbunge. Alafu tukiongea hapa kataa maandamano, alafu mnaenda kututengenezea live ya kuturoga eti tuwe weu. Hivi kweli haya tunaongea ni uongo kweli? Namalizia. Kuna mtu hapo nimemuona, ngoja nimsome comment. Tunajua UVCCM saa ingine tunawajua tu kwa kusoma comment. Mtu moderator, angalia mtu yoyote ambaye ameandika hivi, wapishe na wenzako, piga nyundo, piga nyundo mtu yani ukiona watu wameandika hivyo, taandikeni nyundo, msimwache hata kama mnamjua amekuja leo, kama unamjua siku zote. Mimi hata nikimuona mwanangu hapa anakujaga kuangalia hapa na nitaandika nyundo akiandika kwamba achia na wenzako waongee. Kwani tangu muda gani mimi nimekaa hapa nimeweka kichwa tu nimetulia tu siongei? Mbona nimefungua live yangu peke yangu hapo, walivyofika watu 100 yakaripoti, nikabidi niondoke tu kwa sababu ndo ilikuwa nime nini. Yaani hawataki kuambiwa, hawataki kuguswa, wanataka sisi tuje hapa tuanze kusema mitano upumbavu hatutafanya. Hamwezi mkaua watu 10,000 tena. Sasa hivi anzisheni kampeni, kila mtu chukueni zile picha waliotoboka ubongo, watu waliopigwa risasi ubongo unatoka, tusiziogope zile picha, posti kwenye peji yako. Watu wote 300 mkiziweka zile, turudishe yale maumivu, tuyarudishe maumivu kwa wananchi, tusiyaache yasahaulike. Chukua yale mapicha, yule mama aliyepigwa bastola akatoka na mtoto tumboni, weka kwenye posti, usiogope. Hatuwezi kukubali. Nendeni kwenye mapeji ya kina Trump, comment ile kwamba Trump, angalia tunavyouliwa, weka. Mkienda pale kwa Trump, watu 300 kwa Trump, piga ule ubongo ubongo to kuwaumiza. Nenda kwenye bunge la Ulaya, weka hakuna cha kuandika comment, weka tu ule ubongo, angalia tunapoteseka, njooni mtuokoe, kwa sababu sisi hawataki kutupa muda wa kuandamana. Tusikubali yale mapicha, tuyaposti, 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 kila tuyaweke kwenye comment. Hata tunapokutana na makomenti yao hao wasanii, taandika picha tu hizo za maumivu. Watadelete, we njoo mwingine piga, we piga. Hatuwezi kusahaulika, hatuwezi kuacha. Hawa watu wameshatuumiza. Kila mtu saizi analia. Msione hivi, ni watu tu wanaogopa wengine kuongea, lakini kila mtu hataki hii hali. Hata hao mnaoona kata maandamano wanaijua hii hali kwamba ni inaumiza. Na kuna wengine nimewakuta kule na live eti oh, watu walianzaga kuuliwa zamani, mlikuwaga msemi upumbavu nyie, waliuliwa kama nzige hapa watu 10,000 na kitu.
Ukuma, hayo ni makuma.
Watu wameuliwa zaidi ya 10,000 nao unakuja unasema kwamba eti watu walianzaga kuuliwa zamani. Nani aliyeua halaiki ya vile? Hata Soweto, nendeni mkasome, Soweto hawakufika 10,000. Warioba akasema vita vya Uganda hawakufika 10,000. Leo Tanzania tunauana wenyewe kwa wenyewe, tunauana
Hata Kenya kaka sema hawakufika 10,000. Kenya, hata Kenya hawakufika 10,000.
Kenya nao waliikomea 1,000 na hata yule mama aliyefungwa Sri Lanka 1,500.
Sisi tumeuana wenyewe kwa wenyewe, hatujawahi kugombana ukabila, hatujawahi kugombana udini. Tumekuja kuuliwa na serikali yetu ambayo tunailipa kodi, watu zaidi ya 10,000. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali hata siku moja. Msikubali, isiishe hii. Komenti zile picha kaeni nazo, msizitume kwa yule wale watume waliotengenezewa tume, msiwape, lakini tupaze sauti. Na leo wamekubali, wale walioenda kupinga ile tume wamekubaliwa na mahakama. Hivi vitu tusukume, tusikubali. Wanatuambia tunapiga kelele mitandaoni, tutapiga. Kama tungekuwa hatufai, mbona wana block account zetu? Mimi tu leo nimejaribu kupanda, wamekuja pale, warning, warning, warning zaidi mara tatu, nikaishusha account. Kwa nini mnatuogopa? Kama tunapiga kelele mtandaoni, mnachoogopa ni nini? Tuacheni basi, kama mnaona kwamba tupige kelele. Haya kwenye mtandao ni maandamano tosha kabisa kwa kwetu sisi. Siku yakitokezea yale ya mtaani tutawafanyia kama surprise na hamtasahau, na itakuwa kama Mo 29. Sasa hivi si mnaona kama mnaweza weza, kwani wale Mo 29 si hivyo hivyo ilivyofika saa 5, si polisi mlianza kuandika, hamna kutoka kina Haji Manara, mmeona hamna nywinywinywi. Walivyoanza kumiminika watu, mlijua umetokea wapi? Hata haya atakayokuja atakuja ya surprise, hamtaamini. Hamtaamini. Na saizi nimesikia leo Rayvanny anaenda Kigoma huko, lakini mamtu ya Kigoma na yenyewe sijui, ingekuwa Arusha. Wameanza kuchagua mikoa ya mazembe zembe, na saizi wataenda sana Kigoma, Tanga, wanajua huko hamna, waende Arusha waone, au waende Mwanza,
Anajua hawezi kuja mkoa wa Mara, hawezi enda Arusha, hayawezi. Yaani hawezi jaribu
hawawezi. Saizi nimeona wameenda kuchagua Kigoma huko kwa Baba Levo, kwa sababu wanajua endeni huko huko, endeni huko huko Kigoma. Najua Kigoma hata kiingilio kitakuwa buku tu, huwezi kuweka hela nyingi kwa sababu hawanaga hela. Mtu mpaka auze mawese saa ngapi? Ewe jamani, mimi imetosha nondo, apige mwingine. Asanteni sana.
kuongea. One love, samani dadangu. Najua nimekuta watu hapa, naomba kuongea.
Kaka Sama, ngoja kwanza nimfikishie ujumbe Kaka Sama.
Kaka Sama akiwa hapa.
Kaka Sama, kuna mtu amepanda jana hapa usiku, ni mama anatokea huko kusini. Wanakwambia wanakusikilizaga, wanakuita wewe ni diwani wa TikTok, wanasema diwani wetu Sama tunamsikilizaga sana, anapiga nyundo sana.
Wamempa choo kidogo, wamempa choo kidogo. One love.
Hey.
Wanampa choo kidogo, wanafaa mpe rais wa TikTok.
Sasa hawajui.
Wao wanampaje choo kaka Sama?
Sikiliza kwanza Trump, nisikilize. Yaani kwa wenyewe kule si wapo kijijini. Kwa hiyo wenyewe kwa kwao kule wanasema kiongozi wao mkubwa ni diwani, ndo wanaomjua. Kwa hiyo ndo maana hata Sama wanampa cheo cha udiwani.
Asante.
Yaani jana yule mama kaongea akasema kesho nitakuja. Sema tunaongea tumeomba sana maiki hamjatupa, tunamsikilizaga diwani wetu Sama, Nurvazi, One Love. Kaongea kweli, kasema kesho tunakuja, tuko kikundi.
Naomba niongee. One love. Nipe nafasi.
Nisikiliza kwanza basi nimalizie kumfikishia salamu Sama, alafu ndo uendelee. Kwa hiyo akawa anasema yani anakusikilizaga sana, anapenda sana unavyoongea, anapenda na kampeni yetu ya kwenda ku comment Instagram. Anasema yani msiache jamani, yani si wenyewe hatuipendi serikali iliyopo madarakani, hatupendi, tunaumia, tunakula sijui mang'ong'o. Mwambieni Sama anajua, yani Sama anaongeaga vitu vizuri sana. Yaani ameongea yule mama, tukamwambia kesho uje, Sama atakuja. Akasema nitakuja, nikija mnipe maiki basi. Maiki yenyewe watu ndo wananisaidia kuomba, mimi sijui. Ila tupo kikundi tumejiweka kama watu wangapi ndo watu tunasikiliza kwa kificho. Wakijua hapa kijijini tunasikiliza hivi vitu, tunaogopa watatukamata. Na watu wakitukamata askari wanatufilimba. Aliongea yule mama, yani amekutaja kweli Sama. Social alikuwepo.
Unajua sio kwamba watu wengi hawatusikilizi. Sasa hivi sisi tumeshakuwa famous wote hapa mnavyoona. Niliona hata Marekani walikuwa wanaandamana, wametaja majina karibu wote hapa tunaokaaga kwenye malive. Ina maana ni kwamba hii kampeni walioianzisha ya kuja kutushushia live na kutubloki. Mnajua saizi nimeuliza kwa mtu, kuna mtu mmoja nimemuuliza mbona saizi hawabloki sana, nasikia hela waliotoa kule imeisha, mkataba, pesa imeisha. Kwa hiyo saizi wanabani Ile ya kihalali. Unaijua ile ya kihalali ile kama tu tunafanyiwa zamani. Ndio maana unaona hata Nuruvazi akinini anarudi tena. Nimemuuliza mtu kabisa wa kwao kabisa ndani, kanaambia bana, fungu limeisha, inabidi litafutwe lingine. Angalia serikali inavyopoteza pesa, yaani wanapenyeza pesa kwa wafanyakazi wa ndani wa TikTok, ya kwamba wame monitor bana fulani fulani fulani, wewe piga bani tu bila hata kuuliza. Na kweli maana tulikuwa tunashangaa, unasikia tu eti permanent ban, hata hujaingia live, unaiona tu kwenye ka message ka notification. Nikasema hii nini? Kupeleleza, kumbe Msigwa aliongea kabisa, aliojiwa akajisahau. Kwa hiyo saizi wamemaliza lile fungu. Kwa hiyo saizi wanakuja kama zamani sasa, ndio maana unaona wanatoa warning zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ukiyapiga makopa kopa mengi inapanguliwa ile. Umeona? Ukipiga wewe wanakuleteaga mara ngapi? One Love ile warning kwa siku. One Love
Abe, nipo.
ushaondoka. Wanakuleteaga mara ngapi? Warning wanakuleteaga mara ngapi kwa siku? Maana unakaa muda mrefu.
Sasa hivi hata waleti sana, wanaleta mara moja moja, ila watu wakitaptapu inaondoka.
Maana ile ukitap tap na ukiweka comment ya makopa inatoka. Mimi
Inatoka.
Kaka Sama niongee.
nimejaribu tu kufungua, namalizia niondoke. Nimejaribu tu kufungua live, wakaja pale ilikuwa watu 40. Walipofika 100 tu, warning ya kwanza nikapewa na warning ya pili kwamba ndani ya dakika 10 tunaondoka na kaunti yako. Nikasema sasa hata sijawahi kuingia live leo ndio nilikuwa na test mtambo. Sasa unaona sasa jamaa zetu wanatuogopa kama ukoma. Kwa hiyo tuendeleeni kupiga tu nondo. Okay, karibu sana Trump.
Kaka Sama, naomba usishuke kwanza nikupe moyo yako kaka Sama. Naomba usishuke. Mwenye hivyo ajinyonge. Naomba kwanza usishuke kakangu. Sikusifii. Mimi ndio niitwa Trump. Naongea ndio niongee kwenye nondo, ndio niitwa Trump. Aliyefanya niitwa Trump ni Summer Cliff. Na ndio maana siku kaka Sama nikaingia hata inbox yako nikamwambia kamanda tunakuhitaji. Lipumbavu likipanda kwenye level si 80 na nini na liblock. Aliyenipa jina, aliyefanya nikajulikana TikTok, mimi nasema ukweli, bali ni Summer Cliff. Period. Jamani, pongezi upewa pongezi. Kama mtu amefanya kizuri apongezwe. Sipendagi mimi unafiki. Kwenye maisha yangu mimi siipenda unafiki. Sipendagi unafiki. Yaani hata kama mnipendi mimi napendega tu uwazi. Kaka Sama ni mtu wa nondo. Japo yapendi mapanga kidogo, nipo kinyume na yeye kidogo, ni mtu wa amani na maandamano ya barabarani. Lakini kaka Sama mimi nakupenda mra. Nakupenda mra.
Sijasema, sijakataa mapanga, lakini kwa mfano kuna dada mmoja kaja hapa kwamba wapeni maua yao na keki zao.
Lakini tuna utu.
Kuna mtu kaongea vizuri sana. Mabalozi wa nyumba kumi kumi wapelekeeni keki na maua. Nimesikia mtu hapa nilipokuwa nasikiliza nondo. Kwa hiyo kuna vitu tu unafikishwa ujumbe kama mtu mzima unakuwa unaelewa. Sasa balozi umpelekee keki ya nini? Na maua ya nini?
Kaka Sama, unajua asante kaka, ninakupenda kaka Sama, tunakupenda. Wewe ni mtu wa maana kwenye hatutaki tukuache kakangu. Wewe ni kwa tunakupa tu maua yako na kuheshimu. Wewe ni mtu wa maana, mkiwa na Nuruvazi. Mmenisaidia mahali pakubwa sana. Sitaki niongee hapa hainihusu hayo. Naomba nipige nondo. Sipigi nondo leo. Naomba nielezee maana ya TFF. Kaka Sama, naomba usishuke. Najua tulia tu, najua upendi hizi nini, lakini naomba nipige kidogo. Naomba nielezee maana ya TFF. T, kila mtu andike hapo chini TFF. TFF ni kikundi ambacho kimechoka na unyanyasaji wa serikali ya Samia. Narudi hivi, sio serikali ya wananchi. TFF ni kikundi ambacho kimechoka na serikali haramu ya Samia. Maana yake nini? Kwa urefu kinaitwa Tanzania Freedom Fighters. Tanzania Freedom Fighters. Ninaelezea kiupana, sipigi nondo, mnisikize vizuri, sipigi nondo. Ila nataka nielezee kiundani zaidi maana ya TFF ni Tanzania Freedom Fighters. Kikundi hiki ni kwa nini? Lengo kubwa ni kwa sababu ya kudili na watekaji ambao tunawajua ni CCM. Sisi hatuguzi biashara za mtu, hatuguzi duka la mtu, hatuguzi. Fungueni maduka yenu wananchi, fanyeni kazi yenu wananchi, fungueni mahoteli yenu wananchi, fungua biashara zenu wananchi, watoto waende shuleni, Tunaruhusu elimu, elimu ndio msingi wa maisha. Ila tunadili na kikosi kimoja tu. TFF ni Tanzania Freedom Fighters. Kimeanzishwa mwaka, nataka nianze mwaka 2025 mwezi wa 10 tarehe 29, baada ya ndugu zetu wameuawa. Ndugu zangu, kuna vitu huwezi ukasahau ndugu yako kuuawa. Kuna vitu huwezi ukasahau. Kuna vitu huwezi sahau. Lengo letu kubwa ni kudili na polisi. Hilo nalielezea wazi, mwenye kurekodi rekodi, siogopi. Tunadili na polisi, wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa mitaa, watendaji kata, huyu mtu yote ambaye ni CCM ambaye hajakubali kuwa mzalendo wa nchi. Narudia vizuri, mtu yote ambaye hajakubali kuwa mzalendo wa nchi. Mfano, kikundi hiki kinakuja kwa lengo, hatuguzi biashara za mtu. Sisi hatuna chama, TFF haina chama. Sisi sio CCM, sisi sio Chadema. Hata Chadema wakizungua tunawapiga point. Kwa sababu wanasiasa siku zote, mimi kwenye maisha yangu sio mimi ni mwanasiasa. Lakini kwa jinsi kwa sababu chama ambacho kina nguvu kidogo ambacho tunaongea kwa wananchi ni Chadema. Lakini mimi sipo Chadema, sipo kwa CCM. Ila sisi ni TFF. Ni kikundi cha kutetea haki za wananchi. Kwa sababu wapinzani waliongea wakawekwa ndani. Tundu Lissu yupo wapi? Mimi sina chama. Lakini tunaamua kuja na kikundi cha kutengeneza haki na kutetea haki ya wananchi. Kwa hiki kikundi kinakuja kudili na polisi wauaji. Mnisikize, hatutaki kujua kama sio muuaji, bora tu ni CCM, kwa sababu mkuu wao polisi alishajionyesha kwamba ni CCM. Hilo ndio kwanza. Mkuu wao Wambura ni Mkuria wetu, akili sijaona Mkuria mjinga kama Wambura. Yaani likuria lipumbavu lijinga. Limuona mzima linamwangalia matako ya mwanamke ati Samia. Mwanamume mzima anaangalia matako ya mwanamke ati Wambura. Jina Wambura unatuaibisha, Wambura unatuaibisha. Kweli kama Warioba Mura, mwanaume wa Bunda, Mkuria mwenyewe. Watu unajiita mkuu wa polisi Wambura, unaangalia matako ya mwanamke ati Samia. Anaua vijana 10,000, alafu tunyama. Haki ya Mungu hatunyamazi. Haki ya Mungu hatunyamazi Mura. Hatunyamazi. Hatunyamazi, sisi tulichanganyikiwa. Kikundi hiki kinakuja kwa jina TFF. Tutakuwa na kikundi kila mkoa. Na tayari tumeshatengeneza kikosi chetu. Hatuposti TikTok, ila mtasikiliza kwa ITV. Mtasikiliza, sikiliza. Tukimkamata polisi, sikiliza wananchi, msikilize. Nyinyi fungueni biashara zenu, fungueni maduka yenu, fanyeni kazi. Najua polisi wakija watasema kwamba kuna kikundi cha ujambazi kimejitokeza kuangamiza wananchi. Sisi hatudili na mwananchi, sisi tunadili na polisi. Hawa pumbavu kisha toa bunduki hawana nguvu. Nishatoa mfano nikasema kuna siku moja nilikuwa kwenye bar na kunywa barimi zangu, kuna polisi akajichanganya. Nimemlipia mtoto Kinyaturu bili ya off. Wale walevi mtaelewa off ni maana yake nini. Nimemlipia off na nene naye, polisi akajichanganya akaingia kwenye mkenge akasema, "Oe, Trump na kutoa msichana huyu." Nilimpiga ngumi moja, nipo nikajua kwamba hawa jamaa yanaga nguvu. Ni bunduki na ni zile tu bunduki wako nazo hayana nguvu. Nikwambia haki ya Mungu marafiki, kama nimezaliwa mara huendi na msichana wangu. Wewe ni haki ya Mungu, mtoto Kinyaturu ende naye, mtoto mweupe hivi. Nilimpiga ngumi, nililipiga ni jamaa, nililipiga. Yaani nakwambia popote nilipo ninajichanganya. Ijapokuwa sikupiga mzigo, nilikimbia kwa ajili, maana nakaitoa polisi wenzake huko akapiga kelele, nilikimbia, lakini japo aliniharibia, nimelipa ofu 20,000, nikalipa chumba 20,000, alafu nikakosa mzigo. Nina hasira leo lipumbavu, niko na hasira naro. Mimi ni hivi nawaambia hivi ndugu zangu. Naongea, siongei kwa kufurahisha. Polisi hana nguvu kama ana bunduki. TFF ni kikundi cha kutetea haki, nielezea kikundi cha kutetea haki za wananchi. Chadema wamenyama. Naombeni Chadema watulie. Chadema mmewatesa muda mrefu. Chadema, hizi vita ni vya wananchi. My God, I cannot talk English, but it is because you know English in me. But nakwambia hivi vita ni vya wananchi. Chadema watulie, mmewapigwa marisasi, mmewanyima haki zao za kuwa wabunge, mmewanyima haki zao za kuwa marais, mmewanyima, mmewanyanyasa. Acheni Chadema watulie CCM. Acheni Chadema watulie. Eti anasema kwamba John Heche anafanya Wakuria wanakuwa na kiburi. Acheni John Heche. Si hata mimi ni Mkuria sawa, lakini sipo Chadema. Mimi hili ni kundi na tunatengeneza kikundi TFF. Tunatetea haki za wananchi, tunataka migodi yetu, Tunataka dhahabu zetu, tunataka maji yetu, tunataka umeme wetu, tunadili na polisi. Polisi, polisi, polisi. Tunadili wenyekiti wa kijiji, wanapewa 10,000, wanakuja kutuchonganisha. Dadangu mimi katekwa sama, dadangu katekwa bro, dadangu tu wa kipekee. Dadangu ambaye ni wa kipekee. Acha basi, sina dada mwingine. Kwetu tuko saba, vijana sita wa kiume na msichana mmoja wa kike ambaye tunamtegemea. Alafu ni mapumbavu mtaka dadangu. Tunadili na kikosi cha polisi. Namba moja, sheria zetu ni moja. Ukiwa mke wa polisi, ulikuwa na nafasi ya kumshauri mume wako asiwaue watu, asiwafiri wanaume wenzie. Tukikupata ni mke wa polisi kichakani, tunakufunga kamba miguu, tunakuwa na kamba mbili, mguu mmoja kaskazini, mguu mmoja mashariki, tunapondoa miguu yako, tunalala na wewe. Kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kushauri mume wako aache. Mwanamke ana nguvu, mwanamke ana uwezo wa kumwambia mume wake kwamba unachofanya sio kitu kizuri. Mume wako mimi afu sikia, tukikamata polisi hatumuui tu kwamba risasi, wao wanatupiga risasi tunakufa hapo na hapo. Sisi tunachinja pole pole, tunaua pole pole, yaani ni panga, ni miguu, tunakata vidole vitatu tunakuacha. Kesho tunaingia kwa makende, tunakata makende, tunakata, tunaacha mboro, tunapiga mporo, tunawasha moto. Yaani hatuna huruma na wewe hata kidogo. Yaani ni kushambulia, unakufa kifo cha aibu, kifo cha uchungu. Mtatua ndio, lakini na sisi tutakuwa tumeacha harama moja ya kwamba kuna mtu mmoja alikufa, amekufa na polisi watano. Hilo liweko wazi. Ijapo mtanichukia, lakini naomba niweke wazi. Tunaipenda nchi yetu na tunikubali nchi yetu, lakini hatutakubali uonevu katika taifa letu. Mimi kama nimekosea, naona kaka Summer ameshuka, labda ameogopa hizo nondo, kwa sababu ni mtu wa amani na barabara za maandamano za barabara.
Kaka Trump, kaka Trump, kaka Trump.
Mimi napenda kuwa muwazi kwa sababu yes. Ni nini?
Asubuhi nadhani ulimsikiliza dada Hambo alivyokushauri, sijui kama ulimuelewa.
Ajenti ndio ulikuwa unaongea?
Ah, mimi ndo nilikuwa naongea. Jamani, mi mpaka nachanganyikiwa, nachanganyikiwa mjukuu wangu, nachanganyikiwa. Dorcas na nani? Kaka Ofi nani Sosho, hebu endelea. Nani amemshusha Trump?
Naye ameshuka.
Anasema ameshushwa. Yaani kaka Trump, kaka Trump naomba unisikie.
Basi labda hapa nani aombe request. Mi,
Ndio. Hamna mtu amekushusha. Sikiliza Trump, sikiliza.
Piga nondo tu amani. Mimi sipo kwenye, acha nishuke basi. Nimewakosea nini? Yaani kusema ukweli mnanishusha.
Hakuna mtu amekushusha Trump, lakini naomba usikilize.
Nimeshushwa.
Ndio umeshushwa, lakini hakuna aliyekushusha.
kama umeshushwa lazima utaona aliyekushusha.
Kwani umesikia kama kuna mashushushu?
Mi mwenyewe nikishushwa naona anayenishusha. Angalia nani amekushusha, kwa sababu ukishushwa pale pale anakuambia mtu fulani amekushusha.
Ndio.
Nimeona nani ameanza Kasama akaja Mlikwaya na.
One love, naomba one love. One love, unanisikiza one love? Uko hapo unanisikia one love? Sikiliza. Kuna mtu mmoja mimi mwenyewe niambie kweli kwa sababu hii live mimi sipo kuonekana bora, lakini naombeni hatutalingana mawazo, hatutalingana akili, akili zetu imetofautiana. Kuna mtu amepewa neema ya kuzungumzia maandamano ya barabarani, kuna mtu amepewa neema ya kuzungumzia haki, na sisi kuna watu tumepewa neema ya ukatili. Kwa hivyo jamani, kila mtu ana level yake na akili zake. Tusitaki kufanana mawazo. Lengo letu, adui yetu mkubwa ni CCM. Sasa niliyemkosea hapa juu basi anisamee. Kwani tukisema ukweli inaonekana, kwani wanatuua basi? Kwa nini wanatuua?
Sikiliza kaka Trump, kaka Trump, sikiliza, nipe dakika moja, naomba unisikize dakika moja tu. Tunajua tunakuelewa sana, tunakuelewa sana kaka, lakini toka asubuhi nadhani ulisikiliza watu walikuwa wakikushauri. Ukitaka kufanya kitu haina haja ya kusema public kaka, una uwezo wa kufanya mwenyewe kimya kimya, inaitwa silent killer.
Nakuuliza swali agent, sikiliza agent, agent.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Na asante sana. Sifanyi private, sifanyi public. Nisikiliza.
Tunahamasisha watu wafanye hivyo vikundi. Ndio nini maana ya TikTok? Nini maana ya live? Mimi niko na kikundi changu. Tunataka tuko na mikoa mingi ambayo inaweza fanya mambo kama hayo. Kwanza hapo ndipo na nafasi ya watu kusikiliza.
Ngoja nikwambie kitu Trump, sikiliza, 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 bado hatujaelewana.
Sasa
Ukitaka kufanya kitu basi unaweza kunyamaza ukafanya kimya kimya. Trump, usifanye kitu kwa mihemko.
sitakuwa na, mimi kama ni makosa yangu kupanda hapa juu, naombeni mnisamee, acheni nishuke. Mungu awabariki. One love. Kama ndio makosa mimi kupanda juu kuelezea ukweli. Sama alisema kama mtu aelezea yaliyo moyoni mwake. Najaribu kuelezea moyoni mwake. Yaani mnaogopa mauaji?
Sikiliza, unajua unaelewa kwa nini hawa wameshuka?
Mnaogopa kuua?
Umeelewa kwa nini hawa wameshuka? Hizi live zinarekodiwa.
Mnaogopa kuua? Ndio swali muulize, mnaogopa kuua?
Live zinarekodiwa. Umeona kinatoa wameshuka, wale kinatoa wanajulikana, wataonekana kama wanatengeneza kikosi cha nini.
Ajenti, muache bwana atoe yake moyoni bwana. Hapa ndio tunapopata nafasi.
We agenti,
Muache, muache aseme.
agenti, nisikilizeni.
Trump, endelea.
Mnamuona Trump.
Tukana sa.
Hebu sikilizeni jamani. Hivi nyinyi mbona mnashindwa kuelewa? One Love, kwani uko wapi? Kwani hili swala la kusema kwamba kusema hayo maswala ya kutengeneza kikosi tumeliongelea hapa, tumesema jamani, kama mtu unahitaji kuongelea maswala ya vikosi, ongelea pembeni. Live zinarekodiwa kaka.
One love, one love. Ili group lako naomba kujua live yenu ni ya nini? Kipanda hapa juu niwe naongea kwamba najua kwamba hii live ni ya moja.
Jamani, Trump listen, Trump listen. Kumbuka kuna Trump
Agent, tulia. Naomba kujua hii live ni ya nini?
Aya, nisikilizeni, nisikilizeni.
Inahusu nini?
Sema nilikuwa nimetoka.
Naomba kujua.
Umeona hapa kakatua ameshuka. Unajua kwa nini ameshuka? Ni kwa sababu umeongelea masuala ya kwamba sijui mnatengeneza vikundi sijui nini.
kabisa.
Sisi hapa tulisema masuala ya taharuki, na taharuki tunazoziongelea hapa asilimia kubwa ni kuchoma matairi na kupiga baruti. Hiyo hapo ya nini? Hiyo hapo ya kuhusu wajumbe, ya kuhusu askari sawa, lakini usianze kusema kwamba tumetengeneza vikundi, vikosi kila mkoa, sijui nini. Hivyo vitu usiviongelee hapa. Ndio maana tu akashuka. Unamuona tu ajifichagi sura yake, yupo kama yeye. Kwa hiyo anaporekodiwa anawekwa kule Instagram, inaonekana kama sisi yeye ndo anayetumoderate sisi tufanye hivyo vitu, lakini
Kabisa.
Naomba kuuliza one love nisikilize, one love nisikilize. One love nisikilize. Tuliambiwa kwenye live za kwa Kunduvazi kwamba tumeelewana kwamba kila mtu atoe moyoni mwake. Mbona mimi natoa moyoni mwangu mnanipinga? Mimi natoa moyoni mwangu.
sasa sio hayo ya
Kwani kuna shida gani?
Sio hayo, lakini Trump
vikundi, Trump uwe muelewa, sio hayo ya
Fanya hivi.
jamani.
kutengeneza wewe vikundi.
Nani?
Sisi hayo, sisi hapa hizo mada sisi hatuna.
Umesikia One Love? Sawa, sikia One Love, sikia, sikia niwaambie.
Tuna sisi mada za kusema kwamba tumetengeneza vikundi. Sisi tunatoka sisi kama sisi. Hivyo vikundi hivyo sisi hatuvijui.
Sikia niwaambie One Love.
Hivyo vikundi ibaki siri
One Love, sikia niwaambie.
Hamvijui hivi vikundi.
yako mwenyewe, wewe ndio unayejua.
Okay, hamjui hivi vikundi. Acheni ishi, fanyeni hivi. Sawa.
Umesikia?
Pigeni nondo za maandamano ya barabarani.
Sikia.
Mimi nimeshuka. Msioni nitafuta one love.
Trump,
Mimi simjui vikundi hivi. Haviwahusu. Yaani tunajaribu kwa taifa. Mimi ni adui. Mimi ninakuwa adui kwenye taifa. Yaani najaribu kuokoa taifa, mimi naona kama mimi ni adui.
Trump sikia. Trump sikia.
Hivi una jamani, wewe tuko
Trump sikia.
Kaka Trump, umesikia?
pamoja, tunaomba tusikilizeni dakika moja.
Upo sahihi. Yaani unachokisema, naombeni dakika moja kwanza. Naombeni dakika moja.
Tuko pamoja na kaka Sosho, naomba unipe huu muda kidogo nimalizie, nataka nishuke.
Nani Trump, unachokiongea upo sahihi.
Sikiliza kaka Sosho, mnakumbuka wale vijana wa Kongo tuliliongelea hili swala hapa, nilikuwa hapa chini, One Love aliliongelea. Wale vijana wa Kongo, mnakumbuka waliopigwa risasi vijana 200. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamesemekana kwamba wametengeneza kikundi cha uasi. Kwa nini tufikie huko, lakini tunaweza kufanya wenyewe kimya kimya? Kwa nini mpaka uanze kutangaza? Hebu msifanye, tunahitaji kukomboa ile taifa, lakini sio kwa mihemko guys. Tunahitajiana. Trump tunakuhitaji, kila mtu tunamhitaji, lakini msitumie hasira. Kumbukeni hata hao mataifa mengine waliofanya kukomboa nchi yao hawakukomboa nchi zao kwa siku moja wala mbili.
Yeah.
Na muwe msifanye hiyo mihemko, tunawahitaji nyie wanaume.
Sawa. Unakosea kwa sababu wewe.
Naomba unisikilize wewe, tuko pamoja.
Sawa,
Tunawahitaji nyinyi wanaume wetu.
sikiliza tukwambie.
Mkileta masuala ya mihemko mtalambwa risasi wote.
Sawa, sikiliza tukwambie.
Acheni masuala ya mihemko jamani.
Sawa, sasa wewe kwa nini
Wewe agent, mbona unatuua? Mbona unatuua? Tupi taarifa kama kuja kutuua?
usiweke wewe sikiliza kwanza agent
Mbona unatuua?
Trump, tunakuelewa, mimi
Agent, subiri nimalizie na mimi.
kwanza.
nakuelewa.
Naomba
Tuko pamoja, nitakushusha.
Wewe agent
na
Nisikilizeni, hatutaki
Naomba
agent,
masuala ya
usiweke mambo
subiri na mimi
aongee mtu mmoja mmoja,
hebu nisikilizeni mimi,
nimalize ndipo.
nitawashusha wote mwanze kuomba request upya.
nitakushusheni.
Nitashusha wote afu
Haya, agent, naomba
agent
Naomba
mwanze kuomba request
niongee kidogo.
mnisikilize, naombeni mnisikilize kwa makini, naombeni.
upya. Naomba aongee mtu mmoja mmoja.
Afu hili swala kila ikifika jioni tunakuwa tunagombana hapa. Kwa nini nyinyi wanaume mna shida gani? Hebu tusikilizane kwa dakika moja.
unakosea. Wewe ndio
Tupo pamoja,
Sikiliza, naomba unisikilize,
agent unakosea.
tulia kwanza, tupo pamoja, tulia.
sitaki kukauka kifua kwa ajili yako, naomba unisikilize.
Kama usishuke.
Kwanza tukwambie wewe, mbona wewe mbishi sana wewe vipi?
Shuka basi.
Tupo pamoja, azima maiki, tupo pamoja.
Subiri tukwambie, wewe unakosea.
Hivi nyinyi mna shida gani? Hivi nyinyi wanaume wetu mna shida gani?
Kama usishuke kwanza, maana wote tunajenga hapa.
Tumeshawaambia tunawahitaji wote.
Guys, tunawahitaji wote. Trump tunakuhitaji zaidi wewe unavyojihitaji. Tunawahitajini wote nyinyi wanaume wetu. Mbona nyinyi hamuelewi? Mbona mnataka kutukausha mifupa ya shingo?
Agent, dakika moja tunakuomba, dakika moja tunakuomba, sawa? Wangapi naomba comment, tunyamaze wote. Wangapi wanataka hili swala tulizungumzie hapa, waandike hapo chini. Tulia basi, agent utulie.
Naombeni mnisikilize sasa.
Wangapi?
Sikiza Trump.
Trump, samani, sijui utanichukuliaje, ila ni hivi. Hayo maswala sitaki hapa yazungumziwe. Sitaki maswala ya silaha, sitaki maswala ya vikundi.
Kabisa kabisa.
Sijui utanichukuliaje. Njoo hapa ongelea kuhusu taharuki, ongelea kuhusu kwamba hiyo askari polisi tuna uchungu nao na lazima tutawalipikizia kisasi, lakini usiongelee habari ya vikundi, usiongelee habari ya silaha.
Soma hizo comment hapo chini utaona.
Please. Taharuki za kuchoma matairi na baruti, na kwamba askari polisi wajue tumetangaza vita na wao. Usiseme tumetangaza vita na wao kwamba tumewaundia kikundi, hapana. Kongo, vijana wale wa Kongo waliuawa vijana 200, walipigwa risasi mbele ya wazazi wao.
Kabisa kabisa.
Kila mtu alikuwa akishuhudia. Ni kwa sababu walikuwa na kikundi na walijaribu, yani katika kikundi chao walibatika hadi kwenda Ikulu. Hawakufanya maandamano, walikuwa na kikundi. Elewa maana ya maandamano na kikundi cha kufanya jambo fulani ni vitu viwili tofauti, na ndio maana hata watu waliokamatwa tarehe 29 walitolewa kwa sababu hakukuwa na kikundi cha aina yoyote, ni hasira za wananchi, waliwatoa wakiwa na sababu. Kwa hiyo tunaomba tuelewane.
Nadhani tutakuwa tumeelewana jamani.
Naomba dakika moja, nilikuwa na agent, naomba dakika moja hapo kabla Trump hajashuka.
Masuala ya vikundi tunaweza kuongelea hata huko nje.
Agent, tulia kidogo kabla ya nani Trump hajashuka. Trump, mimi nilichokuwa naongelea ni kuwa unachoongea kipo sahihi, na hii ili taifa hili likombolewe, kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika, njia nyingi zinatakiwa kufanyika, lakini njia hizo kuna ambazo zinatakiwa zifanyike kwa public na zingine ni kwa siri. Sasa hizo za siri huwezi ukaja ukazielezea hapa. Unatakiwa ukishafanikisha hicho kitu chako ndo unaweza ukatoka public ukasema tusha, au hata huko media zitatangaza zenyewe kwa kuna kitu kimeshatokea hivi hivi na hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kwa sasa hivi kinatakiwa ya kinacho
Mambo yaishe basi. Naomba mambo yaishe. Naomba mambo yaishe, tusiongelee sana, naomba mambo yaishe. Pigeni nondo zenu tu za amani, maparachichi yamepatikana sio Uingereza, maparachichi yamefanya. Pigeni mambo, mnaambia serikali ya Samia ambayo ni kipofu, form 4 failure.
ya nafikiri umenielewa.
Nimesha kuelewa shosho. Mnamuongelea Samia ambaye ni form 4 failure.
Jamani, One Love naomba ubaki hapo hapo kwanza.
Hivyo vitu vya siri viendeshwe kwa siri, yaani vitu vya siri viendeshwe kwa siri, vya public viendeshwe kwa
Mimi
Na uzuri nimetolea mfano mzuri sana kuhusu wale vijana wa Kongo kitu walichofanyiwa.
public, na vya public ni hivi ambavyo tunavizungumzia maandamano.
Umoja wa Kimataifa ulilaani, na yule mtu aliyetoa amri ya kuua wale vijana wa Kongo alinyongwa na yeye, japo ingalikuwa wale watu walikuwa ni waasi, lakini alinyongwa kwa kutoa ile amri ya kwamba wale vijana wauawe.
Eh, umeona.
Walikuwa ni wengi sana, vijana 200. Lakini ni kwa sababu walikuwa na kikundi, yani kilikuwa ni kikundi cha kufanya vile vitendo, na kile kikundi kilikuwa kinaua hadi raia wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu kiukweli ambavyo hatuwezi kukubaliana navyo.
Alafu ya alafu One Love, One Love, ukiangalia hata ile ishu ya Kibiti, kwani walikuja wakatangaza kwenye mitandao ya kijamii?
La, wala samahani, lakini kile kikundi kile cha majambazi sio cha kutetea haki, kile ni kikundi cha majambazi na wahuni. Hapo lazima uweke sawa.
Ni sawa. One Love nilikuwa nazungumzia kwa mfano ile ishu ya Kibiti, kwani walikuja wakatangaza nani kwenye mitandao? Si walikuwa wanatekeleza kimya kimya na ikateka Tanzania nzima, kwa nasema kuna mauaji yanatokea Kibiti, viongozi wa CCM wanashambuliwa. Ila ukitangaza kwenye live alafu ni vitu ambavyo ni nyeti sana, lazima utasakwa na kila watu watatafuta hapa.
Naomba tutaptapu jamani, naomba tutaptapu, msione tumekuwa wengi ghafla hivi wanakuja kuripoti akaunti.
Ndio maana hata yeah.
Kwa hiyo naomba tutaptapu sana.
Ya, ndio maana hata kaka Twaha ameshuka na Sam kwa sababu vitu yeah.
Hawezi kuwepo kaka Twa hapa kutokana na hayo maneno yaliyokuwa yanaongelewa. Sema mimi sikuwepo, ningekuwa nimeshamshusha muda. Yaani mkiona mambo kama hayo mlikuwa mmeshamshusha, mnamshusha akatulize hasira
Ya si wataambiwa.
panda hapa, lakini nilikuwa nikisikiliza kwa mbali sana.
chini.
Nilikuwa nimeweka foni sikioni. Lakini sasa nikakumbuka, Mungu wangu, mbona hichi kinachoongelea hapa kuna Twaha. Twaha anajulikana jamani, kumbukeni. Asije kuwa tunampa kesi yeye kwamba eti kikundi anakiongoza yeye, ndio maana tunaambiwa tunaongozwa na wao wakati sisi tunadai haki zetu wenyewe guys. Eh? Tusifanye mambo kwa mihemko, tupange kimya kimya, tuendeleze na haya mapambano, tunahitajiana.
Tunahitaji haki za kila mtu, lakini sio kwenye swala la kuunda vikundi.
Mimi naomba kuongezea hapo. Naomba kuongezea.
Nani anaongea? Nani kupa? Sawa, karibu.
Copacabana. Yes. Unajua kila mtu ameumia, kila mtu ameumia, ameumia sana, lakini kuna vitu unaweza ukaongea kwenye public ya watu au kwenye social media kama hivi. Unajua ukiongea kwenye social media kama hivi, kwanza utarekodiwa, ambao mambo ambayo utakaongea ajabu ajabu, then itakuwa evidence, ni ushahidi tosha, kwa sababu wewe unajinasibu moja kwa moja, utaunda kikundi cha design fulani, unataka kufanya kitu fulani, ni evidence tosha, ni evidence tosha. Hivi vitu kama hivi, mimi nilishajaribu kuongea kwenye live moja hivi, vitu kama hivi usitaki wewe ujulikane unafanya kitu gani. Yaani wewe hivi vitu ni vinatakiwa ufanye wewe mwenyewe kama wewe. Watu ndio pengine wakiongea wakiona hayo matukio ndio anaweza wakazipiga huko kwenye media, lakini wewe kama wewe ni ukiongea vitu vya ajabu kama hivi, vitu ambavyo yani kwanza wewe mwenyewe utajiweka rehani, utajiweka rehani kabisa. Piga tukio wewe mwenyewe, kama una kikundi chako hicho kikundi ambacho pengine wewe mwenyewe unataka umekiandaa wewe mwenyewe, kiwe pengine cha siri tu, uona unajua hicho kikundi kina watu wangapi, nani na nani, unakijua wewe mwenyewe, unajua kabisa hichi kikundi cha tukio au cha matukio. Usije hapa ukaongea mimi nitaunda kikundi fulani hivi na hivi.
Nani Copacabana? Copacabana.
Yes.
Achana navyo hata kuendeleza hayo mambo ya kusema habari ya kikundi. Tuendelee na nani na nondo zingine.
Na okay, nilikuwa nataka kujazia hapo kwa sababu kuna live nyingine sometimes mtu anakwambia twende tukabebe silaha nchi jirani nini hivyo vitu, mtu huo ni wazi.
Ndio maana hapa mimi nimekataa hayo maswala, siyataki, na ndio maana unaona naendelea kukuzuia kwamba achana navyo, yani hata kujazia kusema habari ya mtu kikundi chake, kwa tumeshaongea tumemaliza, tuendelee na mambo mengine.
Yes. Yes, okay. Yeah. Mimi nilikuwa nataka kujazia hapo sasa kama kuna mtu mwingine aongee hapo.
Ah, ja, jamani, naweza nikaongea maana nimekaa hapa muda mrefu sana. Kama mtojali, naweza nikaongea mimi pia nishuke, maana na mambo yanakuwa magumu. Naweza nikaongea, si ndio?
Karibu, karibu. Ndio, karibu.
Mimi nimekuja tu hapa juu kwa ajili ya wazo, kama mtaliona ni sawa, alafu pia nilikuwa napenda pia mtu ambaye anaweza kuwa anajua baadhi ya hivi vitu anisaidie. Ni kwamba nimefikiria namna yani nataka mnisaidie kuhusu namna ya utengenezaji wa katuni kwa ajili ya kusambaza maudhui ambayo yalitokea siku ya maandamano. Yani kwa mfano zile katuni za kina Shamtoi zile, yani ujumbe uwafikie watu wengi. Kwa mfano hizi katuni tunaweza tukawa kila lugha, yani ziwafikie wa China, lakini pia ziwafikie Amerika, ziwafikie Korea na sehemu zingine, ili watu waone kilichotokea Tanzania. Yani tuitangaze Tanzania yetu kwamba kilichotokea juu ya uvunjifu wa haki za binadamu na mauaji makubwa kiasi kile. Unajua watu wameanza kama kusahau, alafu kuna watu wengi pia hawajui kilichotokea. Kwa hiyo ile inaweza ikasababisha watu wengi sana wakajua Tanzania kulitokea nini. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kuwa, kama mtaona ni wazo sawa, mimi nimeleta kwenu kama wazo kwa ajili ya kutangaza ulimwengu uone uharibifu na hatari kubwa ambazo zilitokea juu ya Watanzania wenzetu waliouawa kinyama na kikatili. Kwa hiyo kama inawezekana, tunaweza tukatengeneza hizi cartoons hizi ziwe kama ujumbe wetu. Pamoja nimesikia mwingine amesema nyimbo pia zitawekwa ziimbwe kila lugha, lakini hizi katuni ni image za moja kwa moja. Unajua katuni zinafanya movement, ni kama watu hivi na nini. Kwa hiyo tukitengeneza pia kwenye upande wa katuni, kama hamtojali, inaweza ikawa ni ujumbe wa moja kwa moja, lakini pia unatachi hisia. Yaani jaribu kuzungumzia pia hisia zile Watu waone kilichofanyika Tanzania ni kitu cha kikatili, kitu kibaya ambacho hakikuwahi kufanyika kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi wa sayansi na teknolojia. Kama mtaafiki hilo wazo, nafikiri linaweza likawa ni wazo zuri sana la kutangaza uchafu uliofanyika Tanzania na ulioko Tanzania, ili tuendelee kuparalyze hata wale ambao bado wana matumaini ya kuja kufanya utalii Tanzania, kuja kufanya uwekezaji Tanzania, waone kwamba Tanzania sio sehemu salama na sio sehemu sahihi. Kama mtapenda, lakini mimi nimepanda hivi kwa ajili ya hivyo. Kama mtaona ni sahihi, you welcome. Kama mtaona hakiwafai pia mnaweza mkacrash. Asanteni sana.
Hilo naona ni wazo zuri. Kuna mmoja hapa ameandika hiyo ya kutengeneza katuni, kuna AI cartoon creator generator, sijui ni free kutengeneza. Kwa hiyo kama kuna content unaweza ukawasiliana na huyu nani huyu Skabidu, sijui Skabidu, ili itengenezwe kulingana na content ya matukio yaliyotokea juzi hapa mwezi 29. Au kama kuna mwingine anaweza akacomment hapo hiyo issue iweze kutengenezwa kama tulivyoafikiana kwenye vipeperushi vikatengenezwa na sasa hivi vinaanza kusambazwa. Au naonaje Joshua, kama una wazo tofauti?
Naomba niongezee hapo. Ah, ah. Ngoja niongezee hapo kidogo. Nadhani hilo wazo ni nzuri sana ya jamaa alilotoa hiyo, kwa sababu inabidi tutambue kwamba ushindi wetu kwa kiasi kikubwa unategemea ushawishi wetu kwa jamii inayotuzunguka na jamii iliyo nje ya Tanzania. Yaani tukitaka kujihusisha na mambo ya uovu, jamii yetu yenyewe haitatusapoti na hapo tutapoteza. Yaani tunahitaji kufanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba na jamii yetu yenyewe inayotuzunguka inatusapoti, kama hivyo alivyosema huyu jamaa aliyetoka kwamba tunaelimisha, tunaonyesha Watanzania na watu walio nje jinsi mambo ya uovu yalivyotendeka. Hayo ni mambo ambayo jamii inaweza ikaona ikasema, ah, kweli kuna jambo hapo lilikuwa baya lilifanyika. Jamii inaweza ikatusapoti ikawa upande wetu, unaona. Kwa hiyo pamoja na hiyo ya kutengeneza katuni, mimi pia nimetengeneza vipeperushi vyenye picha zenyewe zile za mauaji, lakini nashindwa jinsi sehemu ya kuziweka kama ambapo watu wanaweza wakazidownload, wakachukua wakakopi pale wakaprinti, unabandika popote ulipo, bandika popote ulipo, kama kwenye nguzo ya umeme au kwenye ukuta popote. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye wazo sehemu gani naweza nikaweka hivyo vipeperushi ambapo mtu anaweza akafika pale akadownload akawa ana print mwenyewe kila mtu anavyoona, na yenyewe inaweza ikachangia kuelimisha watu, maana kuna Watanzania wengi ambao hawajui ni kiasi gani hivi vifo vilifanyika au hawajaona hata picha, kama watu wenye viswaswadu.
Ulioongea Freeman, njia ni moja tu. Kama ushaviandaa viupload kwenye akaunti yako kama mtu ambavyo anaposti kwenye TikTok, then utasema tayari, watu wata review hiyo akaunti yako, wata download kama ni kushare watashare hivyo. Na Joshua, kama ulimmaki huyu jamaa aliyesema hii AI inaweza ikafanyika chini kwa chini, alafu mkaja mkutupa mrejesho kwa limefanikiwa, alafu tuka download kama inaridhisha au kama kuna input za kuweka hivyo, alafu tuendelee na mambo mengine ya kuhusu Januari 1 kuna jinsi ya kukusanya namba na kutoa watu barabarani. Joshua, kama umeelewa.
Sikumnoti na of course ni kwamba sikumuona, lakini pia mimi mwenyewe sina utaalamu wa kutengeneza hizo nani, kutumia hizo AI kutengeneza hizo cartoons, lakini inaniwia ngumu pia kuweza kutafuta hawa ma content kwamba wanaweza nikapata watu wa kutengeneza kwa sababu ya uadui tuliojiwekea tayari. Unajua, na mtu anaweza akasikia hapa akasema mimi na uwezo wa kutengeneza, njoo nini tufanye hivi na nini na nini na nini, kumbe ndio naenda kujikamatisha. Kwa Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu wengi wetu hapo ni watu ambao kidogo education iko juu, ndio maana nilikuwa nataka nipate mtu ambaye anaweza pia akanisaidia hata kutengeneza yeye, hata akiposti yeye, inaweza ikawa wazo ni la kwangu, lakini yeye akalifanyia kazi, inaweza ikawa nzuri zaidi kuliko mimi ni kuanza kutafuta huyu huyu huyu, mimi naweza nikawa kwenye hatari pia ya kutoweka. Unaona, kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kufanya hiyo kazi
Mimi naweza nikawa kwenye
yani nilikuwa nasema kama kuna
Ya, ni sawa hii ya kutafutana, mi ule muda nilivyozungumza pale, yani sio kutoka nje ya nani, sio kutoka nje ya TikTok. Yani kama ni mawazo mna share huku huku TikTok, either ni books au ni wapi, lakini hamna kushare zile information. Ila kwa hapa pia tuko zaidi ya watu 300. Mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza hizo katuni anani ajitoe tu aseme mimi naweza, alafu afanye kazi. Sisi tutakuja kurecommend kama inafaa au kuna kitu cha kuadi, tuta comment kwenye posti yake ambayo ameshatengeneza. Kuna huyo aliyesema kuna hiyo AI katuni, basi atumie, na mwingine hivyo hivyo, alafu akiposti kwenye akaunti zao tutakuja kuweka input zetu kwa hapa imekaa vizuri, au kama anafaa kuedit aedit kitu fulani, mambo yaendelee, si ndio hivyo?
Maana lengo ni kwamba huu ujumbe uwafikie watu wengi sana, kwa sababu watu wakiwa wanaona hizo cartoon wanakuwa wana feel, yani kuna jambo fulani linakuwepo kichwani, yani kuna kitu wanakuwa wana feel sana, tofauti na vipeperushi. Unajua vipeperushi hakuna zile movement ambazo zinasababisha mtu afeel kitu. Sijui kama naeleweka. Yani kuna namna fulani hivi haina uzito kama ukitengeneza hizi cartoon na uhalisia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakiwa wanaona kilichotokea, ile responsibility inakuwa ni kubwa sana ya kuhamasisha. Hatuwezi tukatumia nguvu kubwa sana, yani ule uhalisia unakuwa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na kimataifa pia, unajua tukipata support kutoka kimataifa na ndani ya nchi tunakuwa tumepiga hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tukifanya hivyo, mwenye uwezo wa kufanya hivyo nafikiri atusaidie. Utakuwa ni mojawapo ya watu ambao umesaidia hili taifa kumove.
Okay. Samahani, naomba nichangie hapo brother. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kapinto.
Limeisha ile.
Sijui kama mnampata. Kuna jamaa mmoja hivi Mkenya anaitwa Kapinto.
Hapana,
Mnampata huyo?
hapana.
Hatumpati bro, hebu endelea, labda utueleweshe, endelea.
Okay, huyo jamaa anaitwa Kapinto anatengeneza sana hivyo vikatuni hivyo. Jamaa mmoja hivi Mkenya. Kijamaa tu hivi yani. Makamo fulani tu, lakini ndo naona kabisa kwamba yule jamaa anaweza kutengeneza, hata tukimwambia anaweza kututengenezea. Na ni mzalendo kabisa, namuona yule jamaa.
Una uwezo wa kumfikia, yaani ile access yote ya kunani, aidha ni online kuwasiliana naye, una uwezo huu ili tu move hiyo sehemu,
Ah, subiri labda nianze kufanya hiyo shughuli ya kumtafuta. Subiri labda nianze kumtafuta, ila sijawahi kumjaribu.
yeah. Na kama ni mtu
Na inatakiwa kama vipi tumfuate kwa wingi, maana yake tumtafuteni kwa watu wote yani.
alafu kuna njia nyingine.
Twende tukamuombe.
Yupo hapa TikTok, yupo Instagram,
Yupo Instagram, yupo TikTok.
TikTok, sijui na Facebook nadhani pia yupo.
Nadhani kitu kama hicho.
Okay, sawa basi njia ya basi njia, unaweza ukaandika jina lake hapo chini.
Tumfuateni huyo Kapinto huyo jamaa yetu. Okay.
Ya, hiyo ni njia nzuri pia, nilitaka pia ndo nilitaka niongelee kama inafaa, kama ni mtu maarufu hatujawahi hamna mwenye access naye, tushambulie comment. Hata kama pia kuna mwingine ambayo tunaona ni maarufu anatengeneza hizi katuni hizi, tukashambulie comment au tukamuinbox watu wengi, tumuelezee tunataka katuni ya aina fulani yenye ujumbe wa aina fulani na picha kama tunazo tunamrushia huko huko atatengeneza. Kama Larry Madowo, si watu wengi walikuwa wanampostia zile video na picha, baadaye akatengeneza. Hapana, Larry Madowo mbona hakutaka hela? Kama ni mtu anayetaka hela tunaachana naye, tunaangalia watu ambao wanaweza wakajitoa kwa ajili ya Tanzania.
Naona hiyo hapo, hiyo andika hapo Kapinto. Hiyo hapo hiyo, umeona hiyo jina hilo. Watu wakasearch kama ni Instagram, TikTok, Anaitwa hivyo hivyo Kapinto. Kwa hiyo jamani, twendeni wote kama tunaweza tukaenda kwenye comment zake tukamcomment tukamwelezea kwa wingi.
Sawa, limeisha hilo. Naombeni tu wamoja tukakomenti kwa Kapinto.
Mfateni DM kwake.
DM ndo inakuwa ni vizuri, ni rahisi sana kukopia kuona zile message. DM na kucomment ile nani post ya mwisho. Ila DM tusiache. Elezea ni nini tunataka hivyo, picha, video, alafu tunasema tunataka nani katuni ya aina fulani, basi inatosha. Mwenye wazo la kuelekea nani Januari 1, mwenye nondo za Januari 1 kukusanya watu na kuwapa watu taarifa.
Naomba nizungumze kidogo. Social.
Zungumza, ndo nilikuwa naenda Instagram hapo, wewe endelea. Ameshashuka. Omnea karibu, Omnea. Akitoka Omnea atakuja Bang.
Mimi kuelekea tarehe 1 nadhani tu focus sana kwenye kuwapushi watu, kuwahamasisha kutoka, kufanya taharuki. Na hii situation kuna baadhi ya watu mpaka saizi ujue wanaona kama ukielezea swala la watu kuuawa, mambo yaliyotokea kutokea Oktoba mpaka sasa, wanadhani kama ni vitu vya kutengeneza, ni vya uongo. Yaani kuna watu kabisa, yani unashangaa unamuelezea mtu unadhani ni mtu mwelewa ambaye anajua vitu, lakini ukimpelekea issue unamuonyesha mpaka video, anakwambia ha, ingekuwa yani kama hii issue ni kweli, hii issue unaona. Kwa hiyo tuna kazi hata sisi kwenye jamii zetu ambazo tunakaa kuwahamasisha watu na kuwaelewesha kwamba haya mambo ni kweli yametokea, ya kuwatia uchungu, kuhamasisha. Unaona, kwa sababu kuna watu bado wako nyuma sana mno mno. Si tuko hapa TikTok, kuna hivi ambavyo situation ya kwamba TikTok imefungiwa Tanzania nayo imeturudisha nyuma sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwaelimisha watu kutokana na hii situation ilivyo na kuwatia machungu ili tuweze kutoka hiyo tarehe 1. Na swala lingine, tusiende kwenye kukata tamaa. Issue sio ndogo, issue ni kubwa. Unaona, kwa hiyo tusiseme kwamba tunapoenda wataka tutoke leo, tumeanza hizi movement labda kutoka mwezi wa 7 si wa 8, ndani ya miezi 6 7 tuwe tayari umeshafanikiwa. Sio kweli, ni uongo. Kitu chochote cha mafanikio kinachukua muda na haitaki kukata tamaa. Kukata tamaa tayari unarudi tena from kule tulipotoka to zero. Kwa hiyo tunatakiwa tufocus, tupushi, tusikate tamaa, tusipunguze nguvu, tuzidi kuongeza energy ile ambayo tulitoka nayo kutoka mwezi wa 8 mpaka hapo. Tusirudi nyuma, kwa sababu sisi ndio tuna kazi kubwa ya kupushi watu na kuhamasisha watu. Kwa hiyo tukisema tumerudi nyuma ni kwamba tumesharudisha nyuma hizi movement. Kwa hiyo tuhakikishe tuna push kwa nguvu zote, kwa namna zozote kama hizo za taharuki na vipeperushi na kila kitu. Lakini tusisubutu kurudi nyuma au mtu kuja kupanda hapa kucomment yani kwa namna yoyote ya kufanya watu wamekata tamaa kwamba tumeshashindwa, kwa sababu naona watu wengi wanakuja wana comment hii issue ishashindikana. Tayari mnavunja watu moyo. Watu wenyewe mnajua Watanzania vichwa vyao vilivyo. Yaani pasenti zao za kufikiria ni ndogo mno mno mno. Yaani mimi nashindwa kuelewa tu tupo katika dunia gani. Kwa hiyo takiwa tupambane sana kwenye kupushi ili tupandishe hizo pasenti za kufikiria na kureason vitu kwa ndugu zetu wa Tanzania. Kwa sababu mimi niko kwenye magrupu, unasikiliza watu wanavyoongea, unasikitika, hata hujui mtu umwanzie wapi kumuelimisha. Yaani watu wana hali mbaya katika mambo ya fikra na kureason vitu, hali ni mbaya. Kwa hiyo takiwa tufocus sana, si baadhi ya watu ambao tunaweza kutafakari vitu na kuvitambua.
Tufanye hiyo kazi ya kuwaelimisha hata ndani ya familia zetu na jamii na watu ambao unajua unawaamini. Yangu mimi ni hayo. Asanteni.
Asante sana Omnea, umeongea vitu vya kueleweka. Sasa hivi tupushi watu watoke, tupushi watu kwa kuwapa vipeperushi, kutoa taarifa, kuwaelimisha kwa njia yote ambayo tunaona inafaa. Bang
Asante, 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 asante.
bang.
Na mimi siko mbali sana na wachangiaji wengine ambao wanazungumza sasa hivi. Jambo ambalo lipo kama tulivyosema, ni lazima tupush watu watoke nje. Tunawatoaje nje? Kuna watu wamezungumza kuhusiana na masuala ya kutengeneza katuni, lakini pia tunazo zile video. Kwa mfano kesho ni tarehe 29. Kwa kama kesho tarehe 29 tukubaliane kwamba jamani, kesho tuwe ni kazi moja tu, kusambaza zile video. Yaani tuhamasishe watu ambao wana page kubwa, kina Sativa, sijui kina Maria Sarungi, sijui kina Nuruvazi, sijui kina Twaa, sijui kina nani huko Instagram wote. Yani kesho iwe posti moja, posti hii, posti inayofuata ya mauaji, posti moja, posti hii, posti inayofuata ya mauaji. Na sisi wenyewe katika akaunti zetu, na sisi wenyewe
Nani amempandisha huyo mtu jamani? Sorry, bang.
na
One Love ndo umempandisha huyu niliyemshusha hapa. Kuna mtu wa UVCCM nimeona amepanda na picha Samia hapa. Endelea tu, hamna shida.
okay, kwa hiyo ndio hivyo, lakini isiishie kesho. Ni lazima pia kwa ajili ya uendelevu lazima tuchague siku moja, yaani bwana, katika wiki sisi katika wiki itakuwa kila ikifika Ijumaa tunahakikisha kwamba mitandao yote inavurugika na hizo picha ili watu wasiendelee kusahau. Kwa hiyo tukubaliane kwamba jamani, sisi kila wiki ikifika Ijumaa anzia asubuhi ni kuposti hizo picha tu, hamna jambo lingine. Tunazungumza watu wakiposti hichi, sisi tuna posti ya kwanza, ya pili, ya tatu, hivyo hivyo. Kama tunaenda kucomment sijui kwa watu, tunaweka hizo picha, tunafanya nini ili hicho kitu kiendelee kuwepo. Hiyo itasaidia watu kuweza kukumbuka, lakini pia itasaidia hilo jambo liendelee kuwepo. Kwa tusiliache lipite. Mimi natamani sana tu discuss hapa, tuzungumze, tukubaliane kuhusiana na hilo jamani. Tunakubaliana kwamba hilo jambo tutakuwa tunalifanya siku fulani ili tuweze kweli kufikia hayo malengo yetu, kuweza pia kuliweka kuifanya hicho kitu kiwe alive zaidi, kwa sababu sasa hivi kinasahaulika sahaulika kwa watu, lakini tuendelee kukiweka kiwe alive zaidi. Kwa hiyo wazo langu moja ni hilo. Kwenye masuala ya vipeperushi naunga mkono kabisa, nadhani na mimi nilikuwa niko hivyo hivyo, lakini jambo la pili ambalo nilikuwa ninatamani tulifanye sasa hivi, tufanye live ambazo ni focused, sio live ambazo tutakaa masaa 5 tunazungumza tu. Tukubaliane jamani, tunafungua live, tunatafuta watu watano labda ambao watazungumza vizuri na kuhamasisha na kufanya nini, zile live zirekodiwe. Zikisharekodiwa hawa watu watano tunaenda kuzisambaza, kwa sababu hapa tutakuwa watu 100 200 ndio tumezungumza, na kesho 100 200 utakuta mabadiliko ya watu ambao wanashiriki sio wengi sana. Sasa tutakuwa tunasikiliza sisi wenyewe wenyewe kila mara. Sawa, kuna wengine wapya watakuwa wanakuja, lakini lengo letu sio kuelimisha na sisi tu, lengo letu pia ni kuweza kuzisambaza hizo ziende nje kwa watu. Kwa hiyo tukubaliane tuwe na focus live kwamba bwana watu watano, lakini lengo letu sio kuelimisha na sisi tu, lengo pia ni kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba tutakuwa na watu watano ambao watakuwa wanapiga nondo vizuri, tumeziwi zimekuwa cut vizuri zile clip, tunaanza kuzisambaza tena huko. Kwa kila siku utakuta kwamba kutakuwa na clip ambazo zinasambaa kule, watu wanazisikia. Hiyo itafanya kwamba watu wazisikie, tuwe na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi mawazo yangu la pili ni hilo, tuwe na focus live, tusiwe tu tunazungumza afu mambo yanaishia hapa.
Tujue kabisa kwamba tunataka tutoe ujumbe huu uende kwa watu. Kwa hiyo ili uende kwa watu, maanake lazima turekodi, alafu tuhakikishe kwamba kwenye mitandao ile mingine sasa, Instagram, sijui huko Facebook au sijui huko Twitter, ujumbe unafika kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tusijibane tu hapa tukazungumza tukapeana nondo alafu tukaishia hapa. Tuzirekodi na ziende huko kama mwanzoni ambavyo zilikuwa inatokea. Hiyo itasaidia vile vile kuweza kuleta mwamko na watu zaidi kuendelea. Lakini vile vile tusiache kupeana elimu. Elimu lazima iendelee kila siku. Elimu lazima iendelee kila siku. Tupeane ya elimu, tupeane ya masuala ya katiba, sio lakini kuweza kuamshana watu kuweza kujua umuhimu na kila kitu, ili tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi mawazo yangu kwa leo nadhani niishie hapo. Nitakuja tena siku nyingine pia kuweza kuzungumza vizuri mambo mengine pia. Asanteni sana.
Asante sana Bang, umeongea vitu ambavyo vinatakiwa kutekelezeka. Ulivyoviongea ni tunatakiwa tuvifanyie kazi. Nashukuru sana kwa kukumbushia, na hata na mimi nimekuwa nikiviongea hivi vitu mara kwa mara. Hata jana nikawa nasema ndugu zangu, tena nikawa nalilia zaidi watu wa diasporas kuwa, ila wamekuwa wakiniangusha mara kwa mara kuwa hizi videos inawezekana mimi nikaogopa kuposti kwenye Facebook au nikaposti kwenye Instagram, lakini sisi wa ndani tutashambulia comment section, ila diasporas tusaidie zile videos za nani za ndugu zetu waliokuwa wanatekwa, waliokuwa wanauliwa zirudi kwa kasi, ili hata mtu akiperuzi hii mitandao ya kijamii at least kwa dakika 5 awe amekutana na matangazo ya Gen Z mengi zaidi kuliko matangazo ya polisi. Haiwezekani una scroll kila muda ni matangazo ya polisi, yanaogopesha watu hata kutoka, ila wakikutana na zile video zinahamasisha, zinatoa watu hasira ili watoke. Na ile la nani la kurekodi na kusambaza, na lenyewe pia nilishawahi kulizungumza kwenye live hii tena, nikamwomba One Love kuwa at least kila live kuwe na watu watatu wanaoandaliwa, sio kuongea, watu watatu tu wanaojitoa wanasema wao wanarekodi kinachoongelewa. Wale wanaoongea nondo nzuri, wanaoongea vitu vizuri vya kutoa hamasa, kutia hasira na kuwapa watu ujasiri, zinarekodiwa hata kama ni vitu ni rekodi ya masaa 2, then wanazifanyia analysis, wanaanza kukata vipande vidogo vidogo ambavyo tunaona ndio vya msingi, wanaviupload hapa hapa TikTok, wanatuambia tumeasha upload, na sisi tunaenda kudownload tunavishia kwenye platform zingine hizo hizo diaspora, na wenyewe wanavichukua wanaenda kuvishia kwenye platform zingine hizo hizo, tunaenda pia tunawatumia kina Dada Mange, kina Maria, kina nani hao ambao akaunti zao zina watu wengi. Lakini hii issue imekuwa kama haifanyiwi kazi. Hii ya video, hii ya kurekodi na kufanyia analysis haifanyiki kazi. Sana sana hii ya video ndo nashangaa ugumu uko wapi? Au ili kujitoa kwa ajili ya taifa lako ni nini ambacho unaona kinakupa ugumu kujitoa? Kitendo cha kuchukua tu ile video ya mauaji kwenda kuposti Facebook, kwenda kuposti YouTube na account yenye watu wengi, kwenda kuposti Instagram, ni ugumu huo? Ugumu unatoka wapi? Au mzalendo wa kweli anapimwa na nini? Anapimwa na hivyo hivyo vitu vidogo. Anapimwa tena. Facebook kuna magrupu ambayo ni free, unaweza ukaposti mwenyewe kule, hata magrupu yana watu 300,000, 400,000, hivyo hivyo. Huku TikTok hivyo the same.
Mimi ambacho nilikuwa nina kishauri zaidi, unajua haya mambo saa nyingine huwa hayaeleweki kwa watu masikioni, kwa ni lazima tuyarudie, alafu lazima tuwe specific, yani watu wanaweza kawa wanapost hizo video, lakini leo ataposti huyu, alafu kesho ataposti mtu mwingine tofauti, haina effect. Effect itatokea tu pale ambapo tutachagua siku, alafu watu wengi zaidi watapost. Kwa hiyo siku automatically, yani watu wataona tu, kwa sababu tunachohitaji yani, as vile tunasema kwamba kutoka nje kunahitaji namba, na pia kufanya matukio kama haya yanahitaji namba, yani yanahitaji namba. Kwa hiyo tukisema specific kwamba jamani, kesho Tunakubaliana ili jambo tulifanye, basi tulifanye, yani tuhamasishe watu wote nani, alafu lionekane limefanyika automatically, yani tutaleta kitu fulani hivi huko.
Ya, nashukuru sana Bang. Nafikiri kama tunaweza tukakubaliana tena hapa kesho lifanyike kazi hiyo, nani tuifanyie hiyo kazi kama tunavyokubaliana sasa hivi, twende tukashambulie comment section ya peji kubwa kubwa, basi na hilo nalo lifanyike. Acha niendelee, nikitoka hapo aongee mtu mwingine, nimalize moja kwa moja, maana kilichonipandisha vitu vya msingi ndio hivyo, kwa sababu ili mtu aweze kutoka au kuwafanya Watanzania watoke kwa wingi, kuna njia tatu tu kwa sasa zinaweza zikafanyika. Cha kwanza ni kumpa taarifa huyo mtu, cha pili ni kumtia hasira, na cha tatu ni kumpa ujasiri. Taarifa ni vipi sasa tutampa taarifa? Ndio.